Ni vizuri ufundishwe na uombewe na upokee baraka. Wakati mwingine tunang'ang'ania vitu ambazo hatuwezi kuziomba juu ya ndoa, lakini hauna uwezo wa kumaintain ile ndoa iendelee kukaa pale. Unaomba kuzaa watoto, lakini hauna nguvu ama ile roho ya kukaa na wale watoto na waendelee kukua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo haya yote tunamhitaji Yesu. Amen.
Amen.
Tunamhitaji Yesu. Mwambie mwenzako unamhitaji Yesu.
Tunamhitaji Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ili ubarikiwe unamhitaji Yesu. Hauhitaji baba yako, hauhitaji pastor, hauhitaji nabii, hauhitaji hawa waimbaji. You need Jesus in your life. You need Jesus in your life. Ili Mungu akuinue, uanze kuhubiri, ufike kiwango ambayo unahitaji. Unahitaji Mungu aliye juu mbinguni. Nauliza, je, kama Mungu angekuja sahi hapa na akuongeleshe wewe, ungemwambia nini? Haleluya. Ungeambia Mungu nini? Nini ungemwambia Mungu ungehitaji akufanyie? Kama Mungu angetokezea sahi mwenyewe hapa, aseme mwanangu ni mimi niko hapa, hebu niambie, ni nini ungemwambia? Ibrahimu wakati Mungu alitokezea akaanza kuongea na Ibrahimu, Ibrahimu alianza kumwambia Mungu ya kwamba najua Bwana sitazaa, najua Bwana mfanyikazi wangu ndiye atakuwa mrithi kwa imani. Mungu akamwambia hapana. Halo. Mungu akamwambia no, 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 no. Bwana asifiwe sana. Vile unafikiria wewe sio vile Mungu anafikiria kwa maisha yako. Vile unapanga mipango ya kesho sio vile Mungu anakupangia leo. Vile wanadamu anakuona vile si vile Mungu anakuona. Vile ule jirani anakuona sio vile Mungu anakuona. Mungu anakuona tofauti. Na mimi nimekuja siku ya leo kukanusha kila mipango yoyote ambayo ilipangwa leo. Mipango yoyote ambayo ilipangwa mbaya kwako inaenda kuvunjika in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So unamhitaji Mungu hata ukitembea. Amen. Bwana asifiwe sana. Unahitaji Mungu hata ukienda kulala. Unamhitaji Mungu. Hallelujah. Unamhitaji Mungu hata ukikula. Kuna watu hawana uwezo wa kukula. You need God in your marriage. You need God in your business. Everything that you do, you need Jesus in your life. Unamhitaji Mungu aingie ndiye akupe nguvu ya kuweza kuwa na hiyo uwezo ya kuweza kufanya hizo vitu. Kama sio Mungu, hauwezi ukakuwa leo mahali hapa. Tangaza siku ya leo ya kwamba yoyote ambaye ako hapa na amefinyiliwa, tunaomba Mungu amsaidie.
Amen.
Mungu mwenyewe amekuja akuulize, mwanangu Irene, ungependa tukupatie nini? Ni nini hapo ungefanya? Haya, sasa utasema. Uko tayari kusema? Uko tayari? Uko tayari? Nauliza nani aliwatuma?
Ongea.
Nani aliwatuma kwa huyu mama?
Sema.
Mapepo ambayo imefunga.
Teka nyara.
Hiyo mapepo ya mauti.
Nakemea.
Mapepo ya nyoka.
Nakemea.
Mapepo ya majini.
Nakemea.
Wale na maimuna.
Nakemea.
Wale na maaba. Rakataba. Ramaketa.
Kemea.
Shetaka. Ramaketa. Ogoka. Haya, funguka sasa. Rima sheka tireba. Funguka sasa. Utaongea ongea. Utaongea ongea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nachoma.
Naachilia moto.
Nachoma.
Kwa hiyo kifua.
Kifua.
Kwa hiyo kifua.
Nachoma.
Kuja, kuja. Hiyo kifua tunaiponya.
Yes.
Tokeni kwa hiyo kifua.
Toka.
Toka kwa hiyo kifua.
Toka.
Toka.
Piga no.
Sema toka.
Toka.
Power.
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 Power. Power. Power. Power. Ondoka kwa kifua. Ondoka kwa kifua. Power. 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 In the name of Jesus. Haya, sasa mko. Mnaweza ongea? Ongea, ongea. Ongea. Utaongea haraka. Roho ya mauti. Mnataka kummaliza? Anajiweza. Anajiweza sana. Wewe unaongea analinga nani? Ni wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni shosho, umetumwa. Umetumwa na nani? Nani amekutuma? Nani amekutuma?
Ongea.
Sema haraka, nani amekutuma? Nani amekutuma? Nani amekutuma? Ongea huyo mwenye amekutuma. Imefika.
Imefika.
Sema imefika.
Imefika.
Sema imefika.
Naondoka.
Sema imefika.
Naondoka.
Ongea, ongea. Sema, sema yote.
Usiku tulikuwa tumemaliza.
Usiku mlikuwa mmemaliza?
Tulikuwa tumemaliza.
Ehe.
Tulikuwa tumemaliza kabisa.
Kabisa.
Mmoja na watoto wake.
Ehe.
Lakini ako na nguvu.
Ako na nguvu.
Ako na nguvu.
Haya sasa.
Ako na nguvu.
Haya sasa naachilia nguvu za Bwana. Naachilia nguvu za Bwana.
Achilia.
Piga doro. Piga doro. Toka. Toka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Funguliwa sasa kwa jina la Yesu, apate uhai kwa jina la Yesu. Atakasike kila mahali. In the blood of Jesus. In the name of Jesus I pray. Amen. God is able to do everything kwa wale ambao wanaamini in the mighty name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Mungu anaenda kutakaza, anaenda kukomboa. Bible inasema namna gani?
Luka 16:9 inasema, Naye Yesu akaendelea kusema, nami nawaambieni, jifanyieni marafiki kutokana na mali ya dunia, ili zitakapoishieni wawapokeeni katika makao ya milele.
Nasemaje? Yes. Ehe. Soma vizuri, rudi hapo, sijasikia vizuri, rudi hapo, kuna mahali umeruka.
Naye Yesu akaendelea kusema, Nami nawaambieni, jifanyieni marafiki kutokana na mali ya dunia, ili zitakapowaishieni wawapokeeni katika makao ya milele.
Akasema nini? Ehe. Waokoeni katika makao ya milele. Endelea.
Yeyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa.
Yoyote aliye mwaminifu katika mambo madogo atakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Endelea kusema, nasema namna gani?
Na yeyote asiye mwaminifu katika mambo madogo hatakuwa mwaminifu katika mambo makubwa.
Na yeyote ambaye si mwaminifu kwa mambo madogo, madogo haya, madogo haya, madogo, you are not faithful for the little things ambayo Mungu amekupatia. Hauna uaminifu kwa vitu ambazo Mungu amekupatia kidogo, ya kwamba leo unaishi kwa nyumba mabati, lakini bado wewe si mwaminifu. Kwenda Runda itakuwa ngumu sana kwako.
Amen.
Huyu baadaye utani.
Kama basi nyinyi si waaminifu kuhusu mali mbaya za dunia, ni nani atakayewakabidhi zile mali za ukweli?
Kama hamuko waaminifu kwa mali za dunia, nani atawapatia zile mzuri? Zile mzuri. Zile mzuri, nani atawapatia zile mzuri? Yaani kuna mali zingine za mbinguni hata huwezi kupatiwa kama you are not faithful kwa hizi za dunia. Shadabarabosa. Hey! Bwana asifiwe. Sijakuja kuhubiri juu ya kutoa. Nimekuja kuhubiri juu ya vitu vya faithful kwa zile vitu Mungu amekupatia. Kwa ule mwanamume umepatiwa na huyo mwanamume hana kazi, you must be faithful kwa huyo mwanamume. Huyo mwanamke ambao umepatiwa na Bwana na huyo mwanamke ako na weakness, you must be faithful kwa huyo mwanamke. Kwa wale watoto umepatiwa na wengine wako na udhaifu mbalimbali, lazima ushukuru Mungu kwa hawa watoto, ndio Mungu aendelee kukuinua kiwango ya juu. Haleluya. Unahitaji Mungu zaidi vile unahitaji ule mchumba ambaye unafikiria unampenda sana. Unamhitaji Mungu zaidi kuliko ule mama yako ambaye unaona anakupenda sana. You need God in your life. You need God in everything that you do. Kwa biashara hiyo ili ikue kubwa, unamhitaji Mungu.
Amen.
Amen. Sasa kidogo utanyang'anywa. Unanyang'anywa ile ndogo. Na unabaki hauna. Hiyo injili utaisikia.
Amen. Nakubali.
Madogo hii. Nitawaamini aje na mali mzuri? Mali, kumbe kuna mali nyingine mzuri. Ile kibanda uko nayo ni ile ndogo umepatiwa, lakini kuna Mungu anataka kupatia duka ama supermarket, lakini hiyo kibanda hujakuwa mwaminifu na hiyo kibanda. Faithful. Amen. Hiyo bei umeongeza zaidi, unauza tomato yako bei ya juu kuliko vile Mungu alisema. You are not faithful. Mungu ameniacha, Mungu ameniacha, sijamuona Mungu. Mungu ameniacha. Angalia. Unaona hii kanisa? Na nilisema watu wanono kama sisi tunateseka sana. Mama kama nyinyi mko Are faithful with small, na Mungu atatupanua, na Mungu atatupatia vikubwa, na Mungu ataendelea kuinua. At the time you appreciate God na ile ambayo amekupatia, wakati unakuwa mwaminifu na hiyo mshahara na bwana yako, unaanza kushukuru Mungu, kuna vitu vikubwa zinaenda kuingia. Mimi leo naomba kwa jina la Yesu uende ubarikiwe na ile mali mzuri. Halo. Jifundishe jinsi ya kuendelea kuzitafuta pesa na kuziweka kwa mfuko yako na kuwa faithful na hizo pesa.
Kama basi nyinyi si waaminifu kuhusu mali mbaya za dunia, ni nani atakayewakabidhi zile mali za kweli?
Yes. Ni nani atakabidhi mali za kweli?
Na kama nyinyi si waaminifu kuhusu mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewakabidhi mali yenu wenyewe?
Yes. Amen. Somebody asaidie huyu mama akae mzuri, si kwenda kwa mganga.
Yes.
Haleluya. Si kujipaka mafuta inanukia vizuri.
Yeah.
Anaacha hiyo mafuta, anaenda kwa ule ananukia vibaya.
Yes.
Mtumishi awezaye kuwatumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia mmoja na kumpenda mwingine, au ataambatana na mmoja na kumdharau mwingine.
Haya, twende polepole, twende polepole, tumefika hapa. Kaa chini sasa kidogo. Lazima tumwamini Mungu ya kwamba ni yeye peke yake anaweza kutukomboa, ni yeye peke yake anaweza kutuponya, na tuanze hiyo safari na Mungu na tuwe waaminifu zaidi kwa vile vidogo tumepata, ndio tupatiwe zile vikubwa ambavyo ni vizuri.
Amen.
Ati vile unajiona hivyo saa hii ile manguo uko nayo si mzuri sana. Hizo umepatiwa tu kujaribiwa na Mungu aone faithful yako. Haleluya. Ati chakula yenye nakula saa hii ati si mzuri zaidi, ati unataka ukuwe faithful na usikuwe wa kunung'unika, ndio uende upatiwe zile mzuri zaidi, zile amesema zile mzuri ambao ameingia na yoyote ambaye ako hapa ya kwamba the time you become unaanza kuwa faithful for vile vitu Mungu anakupatia, anakupatia zile kubwa.
Amen.
Anakupatia zile kubwa. Tunakuwa faithful namna gani? Tunaangalia hapa, tunataka tuangalie hapa. Maanake ni ndani ya moyo unapokuwa na amani. Anasema hivi, twende pale tuone. Anasema hivi kama sijui kama 16:9. Naye Yesu aliendelea kusema, naam, nawaambieni, jifanyieni marafiki kutokana na mali ya dunia. Rafiki wa dunia, yaani ukuwe na marafiki wa dunia. Wakati unaishiwa, yule rafiki yako ulikuwa na yeye, ukienda kwake anaweza kusaidia. Hivyo ndio alikuwa anamaanisha, si ndivyo? Ndivyo anamaanisha. Na kuna ingine amesema hapa, ile hazina ya mbinguni. Unapokuwa na hazina ya mbinguni inamaanisha kwamba umeinvest katika ufalme wa mbinguni, inamaanisha kwamba utapata uzima wa milele kwa sababu umeinvest katika. Alikuwa anaweka mara mbili ya kwamba the time unakuwa na marafiki wa dunia, ujue ile kitu utapata kwa marafiki wa dunia ni ile wako nayo ndio watakupatia. Halo? Na the time unakuwa na urafiki na mambo ya Mungu, ile uko nayo ndio utafanya nini? Ndio utapata. Turudi hapa tuangalie.
And Jesus went on to say, and so I tell you, make friends for yourselves with worldly wealth.
Yes, said what? I tell you, Worldly wealth. Amen.
Amen.
Mjitengenezee marafiki kwa nini? Kwa mali ya duniani, si ndio? Haya.
When it gives out, you will be welcome in the eternal home.
Sasa marafiki gani hawa anaongelea? Ndio nataka tuangalie. Tunaongelea marafiki magani? Na hii mali ni mali gani ambayo wanaongelea? Maana the time imeshikanamana na mambo ya uzima milele, si mambo ya dunia. Si mambo ya dunia. Kuna vitu zinaanza kufanyika hapa ya kwamba sasa because you have something in your life. Amen. Because you have jobs ama uko na pesa, na ile pesa ambayo uko nayo umeinvest kwa mambo ya Mungu ama unaitumia vizuri na umekuwa faithful, kwa hiyo unajitengenezea kupata nafasi ya kuingia katika uzima wa milele. Nyang'anywa, Mungu anaenda kuregeshea kwa jina la Yesu. Haleluya. Maanake haukujua kulea hiyo baraka, haukujua kulea hiyo pesa, haukujua kulea hiyo ndoa. Wakati ulipatiwa ndoa, ulianza kutukana na bwana yako. Amen.
Amina.
Shetani anajua ni mbaya sana. Mungu anataka kubariki. Anataka kubariki. Angalia Ibrahimu vile aliambiwa katika Genesis 15. Turudi pale tuangalie Ibrahimu.
Ibrahimu ameitwa na Mungu hivi. Amen. Na ametolewa kwao, anaambiwa kuja. Na anatolewa kwao penye alikuwa amejenga, na Mungu anamwambia Ibrahimu kuja. Kuna vitu unafaa ufanye ndio upate baraka. Kama vikifika mwisho visikuwe vibaya kwa maisha yako. Vita ikifika mwisho bado ukuwe umesimama imara. Bado ukuwe Mungu anakuamini. Kuna watu hapa Mungu anataka kuwabariki na magari, lakini Mungu hawezi kuamini na hiyo gari. Maanake ulipopatiwa pikipiki tu, pikipiki peke yake. Amen. Ulisumbua watu sana njiani. Na gari. Nataka tumalize.
Baada ya mambo hayo, neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Abrahamu katika maono. Abrahamu, usiogope. Mimi ni ngao yako.
Mimi ni ngao yako.
Tuzo lako litakuwa kubwa.
Angalia maneno. Wakati Ibrahimu ametembea na Mungu, na unajua hapo nyuma Mungu amemuita akamwacha tu, Mungu akanyamaza. Unajua unaweza kuwa umeokoka na Mungu akuje tu anyamaze. Na ngoja hapo uone. Yule mtu unakuanga unaona ni mbaya kwa maisha yako, kwa Mungu ni wa maana sana.
Haleluya.
Amen. Yule mtu unakuwa unaona amekuboesha, kwa Mungu inakuanga ni Mungu anataka huyo sasa.
Kabisa.
Sasa Ibrahimu wakapanga mpango yao wakaenda. Sara hata wajaribu waende kufunga bwana yako kwa chupa. Hiyo chupa itapasuka kwa jina la Yesu. Tuseme amen. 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 Na kama bwana wako alipelekwa uganga, wakaweka kwa chupa, tunaomba hizo chupa zipasuke.
Hallelujah.
Anarudi mbio, maana hiyo chupa nilikuwa namfunga, alikuwa naona sura mbaya. Yaani ni mrembo lakini mzee akifika kwa nyumba anaona hii mtu inakaa namna gani? Hii mtu inakaa namna gani? Hii ni mwaminifu hata kwa vitu vidogo vidogo. Lakini kuna kauongo hapa. Nakwambia usijaribu kutumia uongo wa Ibrahimu kwa ndoa yako. Bibi yako atachukuliwa.
Utaenda.